Wanasema ushindani si ugomvi ama ndicho ambacho nachoweza kusema. Huyu ni Revocatus Kuuli, mmoja wa wagombea ambao walikuwepo. Tuzungumze naye kwa kwema.
Halo.
Hali inakuwaje bwana?
Hali ni nzuri sana,
Kupe hongera ama pongezi?
vyote navipokea.
Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao umekuwa huru na wa haki, na kwa mara ya kwanza ni uchaguzi ambao unatoa mgombea mwenye nguvu kabisa kuwahi kutokea. Mimi kama mgombea mwenzake na yeye amepata ushindi, nimekubaliana na matokeo.
Na unampongeza mzee?
Umeona nimemkumbatia, na kwa bahati nzuri ni kaka yangu, na mimi nilikuwa nafanya utani kwamba kinyang'anyiro hiki tulipoanza tu nilikuwa mimi na yeye, wengine walikuja baadaye katika dirisha la nyongeza ya muda.
Watu walikuwa wanasema Revocatus Kuuli mbone kama hayuko serious na jambo hili. Tangu mwanzo na sera zako kwenye kampeni unamtaja mpinzani wako tena unamzungumza kwa mazuri, na huyu Mwabukusi uliokuwa unamtaja. Hauoni kama wakati mwingine ulikuwa unapunguza nguvu yako ambayo watu walikuwa wanakuamini kwamba pengine wewe unamwamini mtu mwingine kuliko watu wanavyokuamini?
Katika kampeni unatakiwa usome upepo wa kampeni. Kama we ni mkomavu kwa mambo ya ushindani na mambo ya siasa za uchaguzi, basi unatakiwa uone mgombea ambaye unaona huyu ni mgombea anayekwenda kushinda. Kwa hiyo mimi nilikwishaona toka mapema kwamba mgombea aliyeshinda leo alikuwa amekwisha tengenezewa njia ya kushinda. Vikwazo vingi amewekewa, mara zuiwe, mara katwe. Hiyo ni njia nzuri ya kumpa mtu mileage, na mileage amepata.
Pasi na shaka ulikuwa na vipaumbele vyako kama wana TLS wangekupa nafasi ya kuongoza chama hiki kwa miaka 3 ijayo. Mwabukusi ameshinda. Kuna mkakati wowote pengine wa kumfikishia vile vipaumbele vyako, na kama vipo ni vipi?
Na kwa bahati nzuri yeye kabla hajarejeshwa katika kinyang'anyiro hiki, mimi ndio nilikuwa naongea habari ya section 4 ya Tanganyika Law Society. Kwa hiyo yeye alivyokuja tu ameongeza tu pale manjonjo kidogo, lakini section 4 ndio ilikuwa ajenda yangu.
Wale ambao waliokuwa wanakuunga mkono unawaambia nini sasa?
Mimi mwenyewe nitafanya naye kazi vizuri tu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu sasa. Kwa hiyo nadhani hata umeona kula alizopata. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida kubwa ya kufanya kazi naye. Watu wengi wanasema huyu bana na mihemuko na nini, lakini kiongozi pia huwa anapata mafunzo. Tuna watu wanapata uteuzi kuwa mabalozi, hawajawahi kuwa mabalozi. Lazima umfundishe namna ya kuzungumza, umfundishe namna ya kuvaa kama balozi, lakini umfundishe namna ya kufanya dialogue. Kwa hiyo tutamsaidia ili awe mtu anayeweza kufanya dialogue na serikali, anayeweza kufanya kazi, kufanya dialogue na taasisi za kimataifa. Kiongozi anaweza akafundishika pia.